William Ruto, kuna kitu hapa nataka nikuulize na hii ni important. Hii serikali yako ama we mwenyewe, nimesikia hata kina Kipchumba Murkomen, nilisikia huyu Aaron Cheruiyot, huyu mtu wako kutoka hapa nini Kericho, Kericho County, huyu senator Cheruiyot. Hii mambo ya mmekuwa mkiongea mambo ya River Yala killings, ti kuna mtu alikuwa anapeleka watu River Yala, and you were alleging this to Dr. Fred Matiang'i. Sasa nataka niulize kwa niaba ya Wakenya wengi sana, hii mili imepatikana karibu 26 yenye imeenda kuzikwa kaunti ya Kericho, mahali Aaron Cheruiyot mwenye alikuwa anaongea mambo ya River Yala 24/7 na mkaambiwa kwa na Matiang'i, kama mko na evidence enda kotini mumshtaki huko, mumeshindwa kufanya hiyo. Sasa nataka mniambie, hii serikali si ya Uhuru Kenyatta, hii serikali Matiang'i hayuko ndani, hii serikali hakuna huyu mtu yeyote ako kwa serikali, ni nyinyi, wewe William Ruto, Cheruiyot akiwa senator, Kipchumba Murkomen akiwa waziri wa interior. Hii mili karibu 26 imepelekwa pale Kericho, pale grave pale, mumeona iko hapa chini, you can check. Muhusika ni nani? Hii mili imetoka wapi? Ni nani ameua hawa watu wote karibu 26? Mko na security? So could this one now be a confirmation that mkisikia watu wakisema kuwa wakati ule mlikuwa kwa government, Kipchumba alikuwa leader of majority, William Ruto ulikuwa deputy president, River Yala ikifanyika. Sasa Matiang'i hayuko kwa mambo ya hii serikali, is not part of this government, lakini kumetokea more killings na mili imepelekwa pale Kericho kwa Senator Cheruiyot, kaunti yake. Cheruiyot ambaye ni senator Kericho County, miili imepatikana imeenda kuzikwa pale Kericho County. Hii miili inasemekana imetoka Kisii. So nyinyi ndio mko na security, Kipchumba Murkomen, Mkale, vile vile kuna DCI, ma CID wako mko na wao, wako kwa rada yenyu. Ruto, you are the president. Where is the source? Who killed these people? Who transported them to Kericho? Who buried them? Tunataka hayo majibu kwanza before tuongee River Yala. Sasa ijibiwe kwanza hii yenye tunaona hapa saa hii. Matiang'i is not in the government. Who is killing now people and dumping them, burying them Kericho? That one must be answered. Mumeshinda mkiwekelea Matiang'i 24/7 mambo ya River Yala. Sasa ni jibu kwa hii jibu Wakenya wengi sana. Hii mambo ya Tuju inaweza kuwa ni diversion, watu wasiongelelee ile mili imepatikana pale Kericho. Who is responsible na those killings? Na you are in control of this government. Who is in charge? Who is responsible na those killings in Kericho? Hizo mass graves zimepatikana pale, watu wamezikwa. What's happening in this country? So mlikuwa mnawekelea Matiang'i for political gains. Amekuwa akiwaambia fungua hiyo mashtaka tuende hapo ashtakiwe. Mnameshinda mkiepaepa. Kuanzia leo msishinde mkiwekelea Matiang'i mambo ya River Yala. Ukweli itafichuka hivi karibuni. Who was responsible in those killings in River Yala and dumping the bodies there? So you must also answer what's happening in Kericho. That's the truth of the matter. Hii mambo ya Tuju nimeona ni kama ni kudivert watu wasiongelee story ya Kericho. So jibu hiyo swali. Tunataka kuelewa what's happening in Kericho. It's important. Sisi ni Wakenya na tunafaa kujua hiyo haki. Hawa Wakenya wenzetu wamekufa wakazikwa pale usiku, ni akina nani hawa? This is equivalent to River Yala. And you were in the system 2022.
River Yala ikifanyika kutoka hapo nyuma zikifanyika. So you people, you could be knowing more. So there's something we must understand. Ama God is trying to reveal something. Eventually it will come out. Wait, you are going to confirm this. Wait for the next episode.